Siku chache tu baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma yake Jeje pamoja na video yake, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kimataifa kwa sasa, penzi lake na Tanasha likaingia dosari, na hapo tukaanza kusikia kwamba wameachana. Na Tanasha kweli baada ya muda mfupi akawa amerejea kwao Nairobi, hadi sasa yupo huko, penzi limevunjika. Sasa miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa kwamba zimechangia vile vile Diamond Platnumz na Tanasha kuachana ni huyu mrembo ambaye yupo katika video ya Jeje. Mrembo huyu anaitwa Malaika, ambaye anatoka katika kisiwa cha Reunion ambapo kipo kinapakana na Madagascar huko na nini nini, bahari ya Hindi. Msichana mzuri sana huyu kikweli, na katika video ya Jeje unaona jinsi ambavyo anacheza na Diamond Platnumz full kujiachia kwa mondi, na kukazuka tetesi kwamba Diamond Platnumz kaonesha usimba wake pia hapo. Hizo ni tetesi tu, lakini zimekuwa kubwa sana kwa sasa. Leo Diamond Platnumz ameweka picha 10 ambazo zikimuonesha akiwa na mrembo huyo katika scenes tofauti tofauti. Kuna ile picha ambayo wapo kwenye pikipiki wote, Diamond yuko kifua wazi. Kuna ile ambayo wamekumbatiana hivi hapa wakicheza sexy dance kabisa, unamuona Malaika alivyo na tabasamu na nini nini. Kuna hiyo picha nyingine ambayo ye mwenyewe Malaika yupo kwenye pikipiki hapo kapendeza sana, na kuna hii hapa ambayo Diamond kavaa shati la njano na bwaga hili, na mrembo huyu akiwa amemuinamia hivi hapa karibu. Scenes ambazo zipo katika Jeje, unafahamu vizuri kama umeiona video hii. Ni picha fulani hivi zinazopendeza sana, na akaandika tu some Jeje behind the scene, stream, watch, download Jeje video featuring Malaika SLT directed by director Kenny. Kamtag kabisa hapa mrembo huyu Malaika ambaye kwa sasa ana mashabiki wengi kweli kweli katika Instagram, sasa wa Tanzania, ambao ukiingia katika peji yake pia utaona wanavyomwambia shemeji ni nini, wajua tena wabongo walivyo. Sasa hizi ni picha ambazo pia mama yake Diamond Platnumz ameziweka kama zilivyo na kuandika ujumbe ule ule alioandika mwanae. Kwa mashabiki wengi wametafsiri kwamba hizi ni picha ambazo kiukweli Tanasha hawezi zifurahia, na wengi wanadhani kwamba Bi Sandra ameziweka tumbulia nyongo tu Tanasha kutokana na picha hizi. Sasa kuna comment hapa kwa Mama Dangote, mtamuua Madam Okechi kwa stress. Huyu anasema mama we ni ushampenda tayari, huyu unampotosha mwanao. Lakini kuna wanaotetea wanasema calm down, just pictures, and again some of your ladies will still take this man seriously or want him to act right. Huyu anasema sina shaka, najua shemeji yetu ashajulikana. Huyu anasema afu Chibu asipite naye, sidharau hizo, kula baba baba lao. Toto la Sandra lina hatari. Huyu anasema hatari sana, shemeji Tanasha Donna kweli atavumilia kwa mambo haya. Mama Dangote una uchokozi, mwenzetu Tanasha Donna kawachizi nasikia. Huyu anasema ndo mnampa maumivu Tanasha eh? Huyu anamkosoa anamwambia why do you lower your dignity like that? Kwa nini unashusha utu wako kiasi hicho? Mwingine anasema daughter in law on the way, that supportive mother in law. Ningekuwa na mkwe kama wewe ningekuchapa kama mwanangu cause hujiheshimu. Mwingine anasema huyu mama ni hatari, lakini sio kawaida, hawa sio wa Manyema jamani. Mama yako hata kama si kweli wewe mama huwezi fanya hivi. Haya tuone na huyu yataishia wapi. We know your intentions but you won't succeed. T moved on and she's happy doing her projects. Kwamba tunajua lengo lako. Tanasha amesonga mbele na yuko na furaha akiendelea na mambo yake. Huyu anasema nimeona kwa nini Tanasha Donna alikublock, I'm ashamed of you. Yaani hili dongo natupa hewani, ila yote inshallah. Na huyu anasema when your mama supports everything you do, you go extra miles. And when your mama don't teach you how to differentiate between good and bad, you go further miles into both. Mamas are our first and everyday teachers. They create and destroy too. Anachokisema huyu ni kwamba mama yake Diamond amekuwa akimsupport mwanaye kwa kila anachokifanya, na anaamini kwamba mama ni walimu wa watoto wao kila siku, na kwamba wanawajenga na vile vile wanawabomoa. Mwingine anasema da, this family is cursed for sure. They never get enough of women. Kwa hiyo unaona kwamba mashabiki wengi wa Tanasha wanamkosoa Mama Diamond kwa kuweka hizi picha, na wengi wanatafsiri kwamba ameweka kumkomoa Tanasha. Wewe una mtazamo gani? Unahisi alichokifanya Mama Dangote kuweka picha hizi ni kama kumkomesha Tanasha? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.